Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, chukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tuangalie hali ya kanisa kwa kutumia mfano huu, methali ya Yesu. Tuangalie mfano wa kanisa. Na swali langu tu ambalo nataka ujiulize, na mimi nimeliandika hapa, linasema, je, una vazi la harusi? Je, una vazi la harusi au umeingia ndani kwa sababu kuna vinono? Kwa kwenye maelezo yangu pengine nitashughulika na swali hilo na mengine ambayo yako hapo kwa mjibu wa kitabu tulichosoma. Mfano ni lugha inayolenga kuelezea ukweli fulani katika namna ya picha. Mithali ni lugha ya picha inayofumba ukweli, inayoweka kwenye bahasha ukweli fulani ambao yule mwenye kuelewa akisikia methali anajua haimaanishi kile alichosema, lakini ndani yake kuna ukweli ambao umewekewa bahasha, umewekewa kibebeo. Yesu naye anatumia methali. Biblia inaeleza kabisa, akasema nao kwa methali. Na methali yake sasa, sijui kama hii ni methali, anaeleza juu ya ufalme wa mbinguni unavyofanana. Na anasema ule ufalme unafanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaye harusi. Na harusi ni watu, yeye alikuwa na bwana harusi tu, hatuambii hata bibi harusi alikuwa nani. Lakini katika harakati za kutafuta waalikwa, amealika watu, na bahati mbaya anapowatuma wale watumwa wake kwenda kuwaita wale watu, walikataa kwenda. Yeye anasema kabisa walikataa kuja. Hilo ni kundi la kwanza. Alafu akatuma kwa wengine kwamba hebu nendeni na kwa wengine kama wamekataa kuja. Akatuma wengine, kikundi cha pili, nendeni mkawatizame hata wengine katika miji mingine. Wakaenda na wale watu, Biblia inasema walikataa kwa kujieleza kwamba tunaenda shamba, tuna biashara, tuna majukumu yetu. Na wale jamaa inaonekana waliendelea kuwahimiza kwamba jamani twendeni, jamani, jamani twendeni, mfalme anawaalika, harusi iko tayari. Walipowaona kama wamekuwa kero, kama hawaelewi, Biblia inasema waliwakamata wakawatendea jeuri. Tungekuwa tunazungumza katika lugha ya leo, mtu aliyetendewa jeuri anahitaji asaidiwe na watu wa haki za binadamu. Anaweza kuwa ameng'olewa meno, anaweza kuwa amefanyiwa vitu ambavyo si vya kibinadamu. Halafu hawakuishia hapo, wakawaua baadhi yao, wakarudisha taarifa na wakarudi wakiwa wanachechemea, wengine miguu hawana, wengine mambo yamewaharibikia kabisa. Na Biblia inasema yule mfalme akakodi jeshi, akachukua jeshi lake, akaenda akatandika huo mji wa hao watu, choma moto na mji wenyewe. Jamani, kwa sababu ya harusi tu, piga kiberiti. Alafu akarudi akasema, hata kama nimepiga kiberiti ule mji, lakini hitaji la kuleta waalikwa harusini hapa liko pale pale. Haya, sasa nendeni njia panda, nendeni popote, shika kile utakayemkuta lete hapa.
Biblia inasema wakaenda njia panda, kwa lugha leo ni kama walienda kwenye vijiwe, wakakutana. Wao wanaeleza kwamba huko kijiweni walikutana na wema na waovu. Yaani akuta jamaa amepinda kabisa hivi kanyongolota, na bwana unaitwa harusini. Wamefika harusini, Biblia inasema nyumba ikajaa wageni. Kidogo mfalme anafika. Sasa yeye alisimama wapi? Labda kama hapa hivi, alafu anaangalia waalikwa wamejaa nyumba, alafu anaona mmoja hana vazi. Bwana asifiwe. Alafu anasio alimwendea pale, anamwambia rafiki, umeingiaje humu ndani